Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Biz Media pale pale ambapo unatufuatilia. I hope uko poa, endelea kutufuatilia kwa ajili ya zile update mbalimbali ambazo nitakuwa nakusogezea hapa kupitia Biz Media. Bana, karibu kupitia Transformation Information, yani zile tetesi za usajili ambazo zinaendelea kupitia maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Na hapa ninayo kuhusiana na aliyekuwa golikipa namba 1 wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Aishi Manula ama Aishi Manula, ambapo taarifa nilizonazo hapa za ndani kabisa inasemekana kwamba jamaa tayari amemalizana na Young Africans na inasubiriwa dirisha dogo la usajili kuweza kutangazwa kwamba ni mchezaji halali wa Young Africans. Aishi Manula kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba tunafahamu alihudumu kwa mafanikio makubwa akiwa moja kati ya goalkeeper ambaye ni tegemeo kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mambo alikuja kubadilika hasa mara baada ya kuchezea idadi ya magoli 5 kutoka kwa watani wa jadi Young Africans na kupelekea maneno kuwa mengi kupitia mitandao ya kijamii, huku wengi wakidai kwamba jamaa alipewa hela na Young Africans ili kuweza kuruhusu idadi hiyo ya magoli ambayo alifungwa na Young Africans, kitu ambacho kimepelekea hadi sasa Aishi Manula kutokuwa na namba ya kudumu kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuna kipindi tunafahamu Simba ni kama vile walimpotezea baada ya kuelekea kule Misri kwa ajili ya pre-season. Jina la Manula alikuweza kuorozeshwa kupitia listi ambao wataelekea kule, lakini tunafahamu baada ya ligi kuweza kuanza Manula ni kama vile akujumuishwa. Tukio kubwa la Simba Day, jina la Manula alikuweza kutajwa, lilisahauliwa, lakini baadaye lilikuja kutajwa na afisa habari wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally. Ni wazi kwamba Simba walikuwa wamemchoka Aishi Manula na walikuwa tayari kuachana naye, japokuwa Aishi Manula alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa inazungumza kwamba Aishi Manula ni kama vile hana mapenzi kabisa na Wekundu wa Msimbazi Simba na hesabu zake ni kusepa, lakini tayari inazungumzwa kwamba jamaa ameshavuta kitita cha pesa na imebakia tu ni muda tu jamaa kuweza kusaini ama kutambulishwa kama ni mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africans. E bana, huu utakuwa ni usajili wa moto, lakini utakumbuka kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba waliingiza ingizo jipya la golikipa mpya Kamara, lakini tunafahamu mchezo dhidi ya Coastal Union, maneno minong'ono imekuwa mingi kupitia mitandao ya kijamii, na hii inakuja na aina ya magoli ambayo Kamara alifungwa na Coastal Union, magoli ya mbali, moja kati ya magoli ambayo Aishi Manula naye alikuwa akifungwa magoli kama hayo hapo. Sasa minong'ono tayari ishaanza kuwa katika mitandao ya kijamii. Kuna ambao wanahitaji Kamara aendelee kukaa kwenye milingoti mitatu ya Simba, lakini kuna wale ambao hawataki kabisa kumuona Kamara akiendelea kusimama kwenye milingoti mitatu, akidai kwamba kiwango chake ni kidogo kikompea na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na wengi wakimpigia chapuo Aishi Manula arejeshwe kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ili aendelee kulitumikia chama la Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu hapa, msimu ambao Simba aliutarget kwa ajili ya kurejesha heshima yao ambayo waliipoteza kwa takriban miaka 3 iliyopita. Lakini kwa performance ya Kamara, big no kwa baadhi ya mashabiki, lakini big yes kwa baadhi ya mashabiki, huku wale wa big no wakitamani kumuona Aishi Manula akisalia kupitia milingoti mitatu kuendelea kulitumikia chama la Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa tulionazo ni kwamba Manula bwana tayari amesinya kwa wekundu kwa kikosi cha Young Africans na kitita kinono cha pesa amewekewa mkataba mnono, na ni muda wowote kuanzia sasa jamaa anakwenda kutambulishwa kama ni mchezaji mpya wa klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Usajili wa kibabe kabisa pale Diarra, pale Manula, lakini pale Mshery ni magolikipa ambao wanatarajiwa kwenda kuisimamia ile logo Young Africans katika kimataifa, lakini pia mashindano ya ndani ya ligi. Bana, endelea kufuatilia kupitia Biz Media tukujuze kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.